إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المنافقون ولو كره المشركون ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها السادة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Enyi ndugu watukufu, na kuhusieni wasia ambao nahitajika zaidi kuipa nafsi yangu juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameeleza katika hadithi al-Qudusi akasema, Ibn Adam, wewe mtoto wa kiumbe aitwaye Adam, tafarragh liibadati, chukua nafasi wewe ya kuniabudia mimi, wacha maskhara. Amla sadaraka ghina, mimi nitakijaza kifua chako utajiri. Tafarragh liibadati fala tal'ab, basi kwa hivyo chukua nafasi ya kuniabudia mimi Mola wako, wacha mchezo wewe mja wewe, taonana na mimi. Iko siku utayaona ya kupwa na ya kujaa, wacha maskhara wewe. Watakallaftu rizqak, na mimi ndiye ambaye nimejiwajibisha kukupa riziki wewe. Fala tataab, wacha kujitesa bure mja. Na uchaji haupatikani kwa kukaa watu maskani, ila unapatikana fi buyutin. Utajo na uchaji hupatikana katika majumba maalum, allati amara Allahu, majumba ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha an turfaa, yatukuzwe, yaheshimiwe, yaimarishwe, wayudhkara fiha ismuhu, na litaje humo kwa wingi kabisa jina lake, na watu ambao la tulhihim tijaratun wala bay'un, Watu ambayo haiwababaishi biashara wala kuuza na kununua, hayawashughulishi mambo hayo. Linalowashughulisha wao zaidi ni jambo la taaluma. Tukiwa tunaendelea baada ya wasia huo na darsa ya fiqhi, tulikoma katika sheria ya kukatwa binadamu mkono wake ukatoka kabisa, ukatangulia akhira kuliko yeye, na kiwango cha kukatwa mkono huo ni rubu dinarin, ni rubu dinar ikiwa ni ya dhahabu, au thalathatu darahim, au ni dirham 3 ikiwa ni za fedha. Mkono utatoka kabisa, utakwenda kaburini kabla ya mwenyewe, ikiwa ataiba mtu kitu ambacho akifiki labda 30,000, akifiki huko. Tukafika katika sehemu ambayo inasema walaisa ala alkhaini. Hapo ndiyo nukta ambayo tutaanzia kwa leo. Mkono huu haukati kwa mtu ambaye amehini katika pato walilolipata wenziwe, akanyopoa kidogo, kafanya ubabaishaji, kafanya udanganyifu. Mtu kama huyu hakatwi kabisa mkono. Walmuntahibi, na mtu ambaye yeye yuko katika sehemu ile ambayo imewekwa mali, ananyemelea kwa ajili ya wizi, yuko katika sehemu ya kuiba, kakutwa kabisa dukani, lakini hajaiba bado, watu wakamnadia mwizi. Hilo jambo kwa hakika alitakikani kabisa hata kukatwa mkono. Mshamuona tayari, na wakati ambao wakati huu anakuja kufanya nini huyu hapa? Kwa mazingira haya, bila shaka huyu ana dhamira nyingine, ana mawazo mengine, ana fikra nyingine. Huyu amekuja kwa lengo jingine, wakati huu tena anatafuta nini hapa? Basi hata mtu kama huyu hatakiwi kabisa kukatwa mkono. Wachilia mbali kumnadia mwizi halafu akauawa bure. Ile kumkata mkono mtu aina kama hii, anarandaranda pengine dukani kwako wakati ambao nyeti, wakati ambao hatari sana, pengine saa 8 usiku, saa 7 usiku, hakuna watu kabisa. Basi hata mtu kama huyu la yajuzu lahu qat'a yadihi, haistahiki kabisa kumkata mkono wake, wachilie mbali kumnadia mwizi. Wa almukhtalis, na mtu ambaye yuko pale dukani kwako, amekuja, unauza mwenyewe, anakusubiri utupe dicho upande. Ukishalipa dicho ukishatupa dicho upande, anakuangalia kwa dicho la pembeni. Ukiona umebabaika kidogo, umekafilika kidogo, yuko tayari kuchukua. Hata huyu naye pia hatakikani kabisa kukata mkono. Na haya yanatokea sana kabisa, washakamata watu chungu nzima darajani pale, kaingia mwanamke kwa ajili ya kutaka bidhaa fulani, kamsubiri mwenyewe sasa, anawakatia watu vitambaa, kaghafilika kidogo, ghafla katia kitu mkobani akadha. Basi huyu na yeye pia vile vile hakuna kabisa qat'un, jambo la kukatwa yeye mkono haistahiki kabisa, bado anazingatiwa hajaiba. Waqad thabata, na kwa hakika imekwisha thibiti hukumu alqat'u, ya kutolewa mtu kiganja chake, mkono wake utolewe kabisa kabisa. Mtu gani huyu? Fi jahdi, hukumu hii ya kukata mkono itathibiti kwa mtu ambaye mpingaji al-ariya, amekwenda kuwazima kitu pahala kilichokuwa na thamani kuanzia 10,000 kwenda juu, khalaf baadaye kabisha yeye kakataa kabisa kabisa, akuwazima akabisha akakataa, huyu imethibiti hukumu, yeye anastahiki kabisa kutolewa kiganja chake kutangulia akhira kuliko yeye. Anastahiki kabisa kabisa kukata mkono huyu, kaenda kuwazima bana.
Na ametokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwepo mwanamke mmoja, akawa yeye kawaida yake anaenda kuwazima vitu pahala majumbani kwa jirani, halafu harejeshi. Mtume akatoa amri ya kukatwa mkono mwanamke huyo, akawa mkono wake kidogo hauko makini, ushatoweka kabisa. Mlango mwingine unakuja, babu haddul qadhfi, mlango ambao unazungumzia sheria ya kuzusha uongo. Uongo huu unamzushia mwanamke kwa kuwa umemuona mwanamke wa Kiislamu katulia kwenye sheria, umemtafuta siku nyingi, umemtaka siku nyingi, hajakubali wewe kwa sababu huna dini yako vizuri kabisa, Uislamu wako sio safi, akakukataa kwa sababu hiyo. Sasa ukaona ngoja nimtie adabu, nimvumishie huu uovu wa zinaa. Unamnyemelea nyemelea, saa ngapi anatoka nyumbani? Saa fulani. Basi unamchomekea bonge la uongo, unamzushia mtaani yajulikane kwamba huyu ni mwanamke khabithi, mchafu, kwa ajili ya kumchafua maksudi. Sasa mtu aina kama hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka sheria. Al-Imam Shaukani akatoa mchango na yeye akasema, man rama ghairahu, yoyote ambaye atamtupia mwenzake maneno ya uongo, bizina, ya kumzishia uongo wa zinaa. Pengine mwanamke amemtaka mwanamume kwa siku nyingi sana, hakubali mwanamume kutokana na tabia alizokuwa nazo mwanamke. Kwa hiyo akaona mwanamke, ngoja nifanye ujanja mimi huyu nimzushie kesi, amenibaka mimi, ningeshatangaza mimi amenibaka huyu, lazima atashikiliwa. Akashikiliwa polisi miaka 30 au akubali kunioa mimi, na nane atakayekubali kukaa miaka 30 jela? Bila shaka huyu atakuja kunioa. Mambo haya yametokea hata hapo Kwerekwe kabisa kabisa. Mwanamke kamtaka mwanamume siku nyingi, kaona kwamba mwanamume huyu kila ninavyomrai hakubali, kamzushie kesi. Mwanamume katiwa mbaroni, katiwa kitanzi, kakabasa, katiwa jela. Anaambiwa utakubali kumuoa huyu au kakae jela miaka 30? Thubutu. Hajakubali kabisa mwanamume, anasema nitakubali kumuoa hivyo hivyo kiroho mbaya, lakini sitothubutu mimi kwenda kukaa jela kwa kosa la kusingiziwa mimi. Kumbe kamtaka mwenyewe siku nyingi. Basi haya mambo kwa hakika yapo kwa kote katika maeneo mawili, kwa wanaume na kwa upande wa wanawake. Sheria Mwenyezi Mungu inazungumza nini? Anasema wajaba alaihi, kwa mtu aina kama hii inastahiki kwake yeye hadu alqadhfi, awekewe sheria ya kuzusha uongo huo, 80 jaldatan, atandikwe mijeledi 80, kafungwa vizuri kabisa. Watokee wanaume walioshiba vizuri wamtandike bakora 80, mwanamke au mwanamme. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatandika bakora wale ambao waliomvumishia uovu wa zinaa Mama Aisha radhiyallahu anha, mpaka wakati ule nyumba Mtume ikatikisika kidogo. Masahaba kile unayemgusa mke wa fulani kazini bwana, mke wa Mtume kazini bwana, Aisha kazini, ili mradi kwa hakika mji ukawa umechafuka wakati ule, mpaka Mtume mwenyewe na yeye kachafuka, nyumba ikawa nyumba yake binafsi haina amani, mpaka Allahu subhanahu wa ta'ala akaja akamweka mbali kabisa Mama Aisha na jambo hilo, na akagomba sana masahaba waliovumisha uongo huo, ilibidi watandikwe bakora 80 na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayathbutu dhalika, na hukumu hii itathibiti biiqrarihi, kwa kukubali yule mvumishaji. Mimi bana, usidhani nimefanya jambo hili kweli, isipokuwa nimekuvumishia maksudi, kwa sababu nimekutafuta siku nyingi, unanibughudhi, unaniumiza.
Mimi kila nikikuona kabisa kabisa moyo wangu unanipiga, nakuwa sina amani. Wakati mwingine ninakuona hata kwenye chakula ninakula pale, ninakuona sura yako nakuja, unanitesa namna hiyo bana. Mimi nikazusha jambo kubwa sana la kuweza kukuvimshia sana uongo, ili malengo nitakapokuvimshia lazima takubali kuolewa, kunioa mimi. Ndio maana nikaona hakuna njia nyingine zaidi ya hiyo. Basi mimi bana mmekuzushia uongo maksudi. Wayathbutu dhalika, na linathibiti hukumu hiyo ya kutandikwa bakora 80 biiqrarihi, kwa kule kukubali kwake mtu. Amekaa maskani asimlie wenzake, bana mwanamke yule mimi nilimzushia uongo maksudi, kwa sababu bwana ananitesa jinsi ya umbile lake Mwenyezi Mungu alivyomuumba, ananiua. Kwa nafsi yangu sina raha, sina amani, binafsi ya usingizi unakuwa ni watabu. Mwanamke anitesa huyu, basi mimi mmemzushia maksudi. Msidhani kwamba ilikuwa ni kweli vile, sio kweli, lakini mmemvumishia vile kumtia adabu maksudi. Haya hapo kwa hakika kwa upande wa wanaume na kwa upande wa wanawake. Anasimulia maskani mtu hapo kwa hakika yathbutu alhukmu, itathibiti hukumu bi tajlidihi 80 jaldatin, kwa kumtandika mtu bakora 80, biiqrarihi marratan, kwa kukiri kwake mtu hata kama mara moja tu, au shahadati adilaini, au kukapatikana ushahidi wa watu wawili. Huyu bana amemzushia mwenzake uongo wa zinaa, huyu sio kweli. Wa idha lam yatub, na kama itakapokuwa mwenye mambo haya, mwenye tabia hii ataendelea hakutubia kwa Mwenyezi Mungu kwa kosa hili, lam tuqbal shahadatuhu, hautukubaliwa kabisa ushahidi wake. Si kwamba labda huyu pametokea kesi katika familia yake, au pametokea kesi mtaani, au pametokea jambo la kidini, hata pengine kuna kuozeshwa akachukuliwa kwamba huyo keke ushahidi hafai kukaa ushahidi wa aina yoyote kwa sababu ya tabia zake hizo za uongo. Fa in jaa, iwapo watakuja mhusika baada alqadhfi, baada ya kuzushiwa uongo, bi arba'ati shuhudin, alozushiwa uongo akaja na mashahidi wanne wenye kupinga jambo hili, sio kweli kabisa. Sakata anhu alhaddu, hapo sheria ya kutandikwa yeye bakora itaondoka kabisa. Wakadhalika, na pia vile vile, idha aqarra almaqdhufu bizina, atakapokiri, atakapokubali alozushiwa uongo kwamba huyu wamemsingizia tu, hajanizushia mimi kabisa, hilo jambo ni uongo kabisa, mimi nakubali, mwenyewe hajalisema kabisa, hapo hukumu hiyo itaondoka pia vile vile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati An-Nur aya nambari 4 amesema, walladhina yarmuna almuhsanati, na wale wanaume wenye tabia ya kuwavumishia wanawake ambao wamejihifadhi katika mambo ya maovu, wanaienzi dini yao, wakaona ngoja wawatie adabu. Thumma lam yatu bi arba'ati shuhadaa, ikisha wenyewe wamemvumishia uongo mwanamke, hawakuleta mashahidi wanne. Fajliduhum, hukumu iliyopo watandikeni wao 80 jaldatan, bakora 80. Adabu ya kwanza. Na kama atakuwa hawakutubia kwa kosa lao hilo, wala taqbalu lahum shahadatan abada, msiwakubalie ushahidi wao hata kama watakuja kuwapia nyinyi. Tunakuja mlango mwingine ambao huu unazungumzia hukumu nyingine. Huu unazungumzia jambo at-ta'zir. Ta'zir ni hukumu ambayo Mwenyezi Mungu hajaieleza kwenye kitabu. Labda pengine mtu afanywe kitu kadhaa, hapana.
Isipokuwa jambo hili kwa hakika atakapo ameliachia Mwenyezi Mungu kwa kiongozi, ikiwa ni imam au kiongozi wa nchi. Wata'ziru, na kumfedhehesha mtu fil maasi, mara nyingi inakuwa katika makosa ambayo la tujibu haddan, hayawajibishi kwamba lazima mtu huyo katika kosa ambalo amelifanya asimamishiwe sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thabitun, hili jambo kwa hakika limethibiti bihasabin, kwa mnasaba wa kosa ambalo atalifanya muhusika. Mathalan, una chuo chako, pana mwanafunzi ambaye kidogo mkaidi, anakwenda kinyume na taratibu za chuo, basi unaweza ukamweka hata paredi pale tabur, ukamleta pale mbele ya wanafunzi, ukamwadhirisha, pengine ukamtandika bakora mbili tatu kwa ajili ya kumfedhehesha na kumtia adabu. Hii katika sheria ya dini ipo. Au darbin, au kumtandika kidogo, au nahwihima, au mfano wa mawili hayo. Mtu mzima kabisa umpeleke mbele paredi, ana wajukuu hapo alipo, anatandikwa bakora, anaambiwa na mwalimu lala kabisa, anatandikwa bakora kabisa za mgongo na mwalimu, mtu mzima ashajukuu kabisa kabisa, mvi tayari mweupe huo unakuja na anatandikwa bakora. Hii kabisa ni aibu, anajisikia aibu sana. Basi watu kama hawa hawataki kabisa kabisa kugombwa kwa namna ya sheria Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine hata ile unamgomba maneno mbele ya kadamu nasi ni kumwadhirisha pia, au unamtandika bakora kidogo unamwadhirisha pia vile vile, akome na tabia alizonazo za kumkataa Mwenyezi Mungu katika makosa aliyokuwa hayakuwekewa sheria ya kwamba mtu ahukumiwe kwa jambo hilo ambalo amelifanya, kama vile zinaa au kunywa pombe. Wala yajuzu, na sheria hii ya kumwadhirisha mtu haifai kabisa. Wala yujawizu, wala asivuke kabisa mtandikaji mwenye kutandika bakora ambaye anamtandika huyo ambaye anamkera Mwenyezi Mungu kwa madhambi ambayo madogo madogo pengine, asivuke kabisa mtu asharata aswatin, asivuke zaidi ya bakora 10, natosha kabisa. Wakati mwingine mbili tu, au wakati mwingine hata mtoto mdogo mwanafunzi unamgomba mbele wenziwe, basi anajisikia aibu sana kabisa. Inafika wakati mpaka analia mwanafunzi, unamwadhirisha kabisa. Basi hayo pia yapo katika sheria ya dini. Madha? Tayib. Mlango ambao haddu sharbi, mlango ambao unazungumzia kinywaji, sheria ya kusimamishiwa mtu ambaye amekunywa. Mlango huu babu shurbi, mlango wa kinywaji. Kinywaji hichi ni cha namna gani ambacho labda mtu atasimamishiwa sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheria hii itapatikana ala kulli, juu ya kila mmoja, man shariba muskiran, yule ambaye amekunywa kitu ambacho kitamuondoa akili yake, kitampeleka pahala ambapo sipo, kitamuondoa ufahamu wa akili kabisa. Akinywa kitu cha namna hiyo kikaondoa akili, huyu kwa hakika anastahili kabisa kusimamishiwa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mukallafan, awe mtu mwenyewe tayari ashakuwa na umri wa tamayuz wa kuweza kupambanua jema na baya, ashafikiria baligh tayari. Mukhtaran, ana uwezo wa kuchagua kwamba hili jema, hili zuri, hili baya, ana akili timamu kabisa. Julida, huyo mtu kwa hakika atatandikwa ala ma yarahu al-imam, kwa namna anavyoona kiongozi wa Kiislamu ambaye atakuwepo wakati huo.
Au kiongozi wa nchi akishaona kwamba fulani raia wangu anakunywa ulevi, huyu anastahiki kabisa kumtandika bakora atakazopenda yeye mwenyewe. Imma 40, ikiwa atamtandika bakora 40, jalladahu, atamtandika bakora hizo, au aqalla, au akiona kwamba huyu ni mtu mzima kabisa na pengine ana hadhi, pengine hapo alipo ana nyota mbili tatu zimemzunguka, basi ikiwa ni hivyo nitamtandika huyu bakora mbele ya askari wenziwe, au nitamtandika bakora huyu mbele ya ujeshi wenziwe, hata kama nitampiga tatu tu huyu, lakini kwa kuwa nyota anazo, ni kiongozi yeye, halafu baadaye analewa, ala, nikimtandika mikojo miwili atashika adabu yake, atajisikia aibu sana huyu. Kuna tofauti kabisa kabisa raia wa kawaida na ule mtu ambaye ana nyota kudhalilishwa kwake. Raia wa kawaida pengine chipkizi ule mfyagiaji, pengine akipelekwa uwanja wa paredi pale, askari wamewekwa paredi, wapige gwaride kidogo, halafu anatolewa chipkizi baada ya kuwa anasuasua gwaride hii ipige vizuri, kiongozi akaona ngoja nikutandike adabu, anamgaragiza kutoka mwanzo uwanja mpaka mwisho wa uwanja, wala hajisikii problem yoyote ile, anaona kwamba hii ni kawaida ya kazi na tiba adabu, hajisikii aibu kuliko yule ambaye kiongozi wa kikosi anagaragiza kutoka uwanjani mwanzo kule mpaka mwisho. Ni aibu kubwa sana, na kiroho kitampiga wakati ule. Sijui kuwa sitafukuza kazi hapa mimi. Basi ala ma yarahu al-imamu, kwa yale ambayo atayaona kiongozi kuweza kumtandika bakora, imma 40 jalladahu, akiona kwamba amtandike bakora 80 inafaa kwake, au aqalla, au akiona hata bakora 40, ikiwa ataona kumtandika bakora 40 inafaa kwake, au aqalla, au akaona kwamba huyu ngoja nitamtandika 10 tu, basi pia atakavyoona yeye mwenyewe kiongozi. Hili jambo Mwenyezi Mungu ameliweka kwa kiongozi. Au akthara, au akaona ngoja nimtandike adabu kwa wingi zaidi. Mimi nimewatoa wakapeleleze bandarini pale, wakafanya checking kabisa, kwa sababu nimepata habari kuna watu wahuni, kuna majambazi wanakuja. Halafu baadaye wao saa 2 hii usiku bado wamelala ufukweni, wamelewa, yeye ndo mkuu kabisa, la ngoja na utandike. Akaona kwamba huyu nitamuanza, nitamtandika nyingi zaidi huyu, basi vile ambavyo atakavyoona yeye kiongozi, walau binnial, hata kama amekamata kiatu mtu anamtandika. Wayakfi iqraruhu, na itatosha kabisa kukiri kwake huyo mwenye kunywa ulevi, maratan, mara moja. Anakwenda kwa kiongozi, bwana, mimi siku fulani wakati fulani mimi nimekunywa pombe mpaka nikalewa. Basi natosha kabisa kukiri mara moja tu, au kapelekwa kesi fulani anaelewa akakubali kabisa, basi hapo ni wajibu wa kiongozi kumtandika bakora 40 au zaidi ya hapo au chini ya hapo. Au shahadati adlaini, au kukapatikana ushahidi wa watu wawili, mbona fulani siku hizi tunamuona hali yake sio, hebu mtafutieni marafiki wake wawili ambao mtaweza kuwauliza, wakitoa ushahidi ni kweli bwana fulani ikifika saa 3 usiku anayo klabu pahala fulani, hamumkosi yeye, yeye pale anaona. Basi ukipatikana ushahidi wa watu wawili atatandikwa bakora 40 au zaidi ya hapo. Walau hata kama ushahidi huo wa watu wawili, ala alqai, hata kama mmemuona amekaa pahala kaegemea kwenye baraza fulani na denda linamtoka au matapishi yanamtoka. Wakati mwingine unapita barabarani saa 3 usiku, mtu kaanguka kanyooka, wanapita bodaboda wasamaria wema wanamuokota kabisa, gogo amekosha kazi. Wakati mwingine anabeba mtu atolewa ufukweni huko, anapelekwa kwa wazazi wake, kabebwa kabisa, yuuchi, kinyesi kinamtoka. Binadamu amejaribu namna hiyo.
Basi bakora hizi hata kama kwa matapishi yuko njiani kabisa, amelewa chopping, anatoka matapishi, huyu naye pia vile vile ni ushahidi kamili ambao utamthibitisha kwamba huyu amelewa, atawajibika kutandikwa bakora. Wa qatluhu, na hukumu iliyokuja kuelezea sheria mtume iliyokuja kuelezea kumuua kwake huyo mwenye kunywa ulevi, fi rabiati, atakapokunywa mara ya nne. Kanywa mara ya kwanza mtu kanasiwa, akakaa kidogo, siku mbili tatu akarejea tena, hakukaa vizuri karejea tena, hajakaa sawa karejea tena, mara ya nne. Hukumu iliyokuja kuelezea kwamba auliwe mansukhun, hadithi hii haifanyi kazi kabisa, imefutwa kabisa. Tayib, mlango unaofuatia baadaye at-ta'zir, mlango wa ta'zir. Wa ta'zir manake ni lawama kilugha kwenye lugha ya Kiarabu na kilugha kisheria kabisa. Uqubatun ni adhabu ambayo yaqdiruha al-imamu au man yubayyinuhu bidhawabiti ala fi'lin au qawlin, ni mateso ambayo au ni adhabu ambayo anaitoa kiongozi wa dola ya Kiislamu au kiongozi wa dola ambayo hata kama haiendi Kiislamu, ikiwa raia wanafanya makosa ya kumkera Mwenyezi Mungu, basi ana uwezo wa kuadhibu kwa kutumia mkono wake au kuwadhalilisha mbele ya kadamu nasi. Babu haddu almuharibi, mlango mwingine unazungumzia sheria ya mtu ambaye mwenye kupiga vita sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa ahadul anwa'i, sheria hii ni moja katika namna almadhkurati zilizotajwa fil Qur'anil Karim. Atafanyiwa moja katika yale yaliyotajwa kwenye Qur'anil Karim. Yoyote ambaye atakuwa ni mpinzani wa sheria ya Mwenyezi Mungu au atakuwa yeye ni mpinzani kwenye mwenendo wa Mtume, basi hukumu iliyopo kwenye sheria afanywe moja katika mambo matatu yatakayofuata mbele. La kwanza katika hayo, alqatlu, yoyote kwa maana ya yoyote atakayefanyia inda sheria ya Mwenyezi Mungu akaipiga vita na wale waliokamatana na sheria hiyo, wajibu wake mtu huyo astahiki kabisa kukaa katika mgongo huu wa ardhi, auliwe moja kwa moja. Jambo hilo lilete kwa wale ambao wengi wanaodai kwamba wao ni Waislamu, wapelekee sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uone vita ambavyo utavipata kwao, uone makombora ambayo utapata kwao, kisa unawakumbusha sheria Mwenyezi Mungu, unawaelekeza wamwabudie Mwenyezi Mungu kisahihi. Anafanyiwa mpaka uchawi mtu, anafanyiwa mpaka uchawi, kwa sababu anawakumbusha watu mambo ya kheri, kwa sababu anawakumbusha watu sheria Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo watu wa aina kama hii wajibu wao alqatlu ni kuuawa tu, hakuna jingine. Au sulbu, au kusulubiwa, wafungwe pahala kwenye miti hivi, hata yamutu, mpaka wafe. Ingelikuwa hapa na daula ya Kiislamu hapa wangali kufa wengi sana, kwa sababu wenye kuipiga sheria Mwenyezi Mungu isiende mbele ni wengi sana kabisa, na wale ambao wenye kuikanyaga kuibughudhi ni wengi sana kabisa. Basi hawa wangali wawa na wangali fungwa wengi mpaka wakafa kwenye vigogo vya miti huko maporini, wasijulikane kabisa. Hukumu ya tatu kwa mtu ambaye alharibu, mwenye kupiga vita sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna yoyote ile iwayo, basi hukumu ya tatu qat'u al-yadi, Kumkata mkono kabisa, warijili, na mguu, min khilafin, kinyume nyume. Anakata mguu wa kulia mtu khalaf, anakata mguu wa kulia na mkono wa kushoto. Akikata mkono wa kulia anakata mguu wa kushoto, anakatwa hivyo kwa yoyote katika wapinzani wa Mwenyezi Mungu wenye kuikalia sheria ya Mwenyezi Mungu isiende mbele. Mpiga vita wa sheria ya Mwenyezi Mungu huyu, hata kama ulida, amezaliwa kabisa ala dairati lislamia, kwenye ule mzunguko, kwenye grupu la Waislamu, hata kama katoka huko. Hoja sio jina la Kiislamu, hoja ni sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walislamu laysa bil asma, Uislamu si kwa majina. Alislamu huwa istislamu lillahi, Uislamu ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, wal inqiyadu lahu bitaa, na kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu huyu kwa kutii. So alibratu laysa bil asma'i, mazingatio si kwa haya majina, aitwa fulani, pengine anaitwa Ali, wa huwa aladul khisam, lakini kumbe yeye mwenyewe ni mgovi mkubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya, kwa sababu wako baadhi ya watu wanakustajabisha maneno yao katika maisha haya ya kidunia. Wayushhidu Allah ala ma fi qalbihi, na anamshuhudisha Mwenyezi Mungu kwa kile kilichomo kwenye moyo wake. Anaapa mtu kabisa kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini matokeo yake wa huwa aladul khisam, wakati huo ni mgovi mkubwa yeye na Mola wake. Ugovi unapatikana wapi? Wa idha qila lahu, patakaposema kuambiwa yeye, ittaqillaha, muogope mja wewe, muogope Mwenyezi Mungu, muogope sana, mche Mwenyezi Mungu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Akhadhathu al-izza, viburi humjaa mtu huyo, kujiona tena hujiona wakati huo. Basi wangalikufa wengi sana ingelikuwa hapana sheria ya Kiislamu. Tayib, basi al-ibratu, mazingatio kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu, laisat bil asma'i, si kwa majina. Anaitwa fulani bin fulani kwa jina la Kiislamu kabisa, pengine Ali, hali ya kuwa huyu ni kafiri, ashamkataa Mwenyezi Mungu zamani kabisa, anaomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hususan alipokuwa anahitaji kuajiriwa, basi alienda kwenye mapango akaomba kwa bwana wakubwa, na akatoa miadi kwamba yeye kila baada ya mwezi atamwaga damu kule, iwapo atafanikiwa, na kafanikiwa kweli kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, si kwa sababu ya mashetani. Basi mtu anamwaga damu. Wakati mwingine anaambiwa wewe utapata mali na utaajiriwa, kama unahitaji ubunge wewe utaupata, lakini kuwa na tahadhari kabisa, watoto utakuwa hupate kabisa, kizazi chako itakuwa ni cha taabu kabisa. Basi anakubali mtu. Au kama utazaliwa mtoto wewe, mtoto wako atazaliwa, basi mashetani watakuwa ndio chakula chao. Mtoto wako atakuwa ni zezeta, mtoto wako akili yake itakuwa ni zumba zumba kabisa kabisa, ana akili vizuri chenji. Unakubali, anakubali hivyo hivyo. Basi mtu anakubali kabisa, anakubali matokeo, anakubali kuwa mbunge, mwajiriwa, mwakilishi, nani. Ukiwatupia macho watoto wake ndo kama hivyo. Au wakati alipoenda kazini anaambiwa wewe, ili kukubalika hapa itabidi mmoja katika wanao awe ndo chakula cha mashetani. Uko tayari hivyo? Anakubali mtu, anatia saini kabisa, anaweka mkataba na mashetani huku kwa ajili ya kupata uaskari, ujeshi, kitu gani. Baadaye watoto wakibughudhiwa, baba yetu tunakukamata wewe na kuwakuwaje mambo haya? Anaambiwa twendeni kwenye mapango fulani kule, twende tukaseme bwana chonde chonde, bwana kubwa, wanangu hawa na hivi na hivi, mimi bora nitabadilisha, nitafanya amendment ya jambo hili, nitaweka maamuzi mengine mimi Nitaleta mbuzi mimi kila mwezi, hakadha. Watoto naambie baba yao, sisi huko hatutokwenda kwa sababu tunaenda kuwaomba wengine. Wanangu, sivyo hivyo, sisi tunaenda kumuomba Mwenyezi Mungu kule, tunaomba kwa majina yake. Lakini lazima tukosema ndio ushirikina wenyewe huo. Hatimaye unaikuta mpaka baadhi ya misikiti kama kule Makunduchi, msikiti Kichaka kule, basi msikiti ule watu wanaenda wakawaomba viumbe wa Mwenyezi Mungu, mashetani, sio Mwenyezi Mungu mwenyewe. Wakifanikiwa kabisa, wanaweka vitambaa vyekundu au vitambaa vyeupe na machupa fulani na vitezo kule ndani, ambayo wanapewa hongera na pongezi na tunzo wale mashetani ambao wamesababisha hawa mabwana wakubwa wapate kazi. Au kwa upande wa Kizimkazi, pango la mize wa mize, basi wanakwenda watu kule kuomba, kuweka, kutekeleza ahadi ambao wameweka. Hatimaye mtu baadaye anateswa kabisa. Wakadhalika zuyina likathirin minal mushrikina, Mwenyezi Mungu ameyazungumza hayo, na vile vile wamepambiwa wengi katika washirikina wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, katla auladihim, kuwaua watoto wao. Anaambiwa kwamba mwaka huu zamu yako kumtoa mwanao, na yuko tayari mtu, yuko tayari kumtoa mwanawe mtu kabisa kabisa, awezezeta. Na ndio maana ukoona mbilisi mengi sana majumbani humu, mambo ya asili mengi sana ambayo wanatesa watoto ni kwa sababu ya wazazi walitaka mali, kuenzi mali zao, na wengine kupokelewa vyeti vyao, kuajiriwa, wakaweka ahadi na mashetani. Matokeo yake wazazi washatoweka, madudu yanatesa watoto sasa. Tayib, basi jambo la kumpiga vita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama unaswali, ikiwa unaonyesha vita na Mwenyezi Mungu, kuswali kwako bado. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi, wako baadhi ya watu ambao wanadai na kusema kwamba sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu, wama hum bimu'minin, wama hum bimu'minina, lakini si wa kweli katika imani. Yukhadi'una Allah, wakidhani wanamdanganya Mwenyezi Mungu, walladhina amanu, na wale ambao wameamini, wama yakhda'una, na hawana wanachokidanganya, illa anfusahum wama yash'urun, isipokuwa nafsi zao, lakini wenyewe hawajitambui kabisa. Basi jambo la kumpiga vita Mwenyezi Mungu, haya mambo yameanza tangu na tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Abdullah bin Ubay bin Salul alikuwa na kazi hiyo. Wakati wa Abu Bakar bado ameendelea na kazi hiyo, hakupata nafasi. Wakati wa Umar pia vile vile alikuwa na kazi hiyo, lakini akupata nafasi. Wakati wa Uthman pia vile vile aliendelea na kazi hiyo Bwana Abdullah ya kumpiga vita Mwenyezi Mungu na dini yake isiende mbele, lakini hakufanikiwa. Alikuja akafanikiwa katika kipindi cha Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Tayib, basi jambo la mtu ambaye mwenye kupiga vita, alqatlu, kuuawa, au sulbu, au kusulubiwa pahala, kufungwa pahala kwenye mti, kwenye kigogo cha mti mpaka afe, au qat'i alyadi, au kumkata mkono kabisa, warijili, na mguu, min khilafin, kinyume nyume, unamtoa mkono wa kulia na unamtoa mguu wa kushoto. Sijui binadamu huyu ataenenda vipi. Hii ni adabu maalum ambayo Mwenyezi Mungu kaitoa kwa yoyote mpinzani. Au nafi, au kufukuzwa kabisa, min al-ardi, kutolewa nchini, kufukuziliwa mbali, afukuzwe kabisa. Wewe hutofai katika nchi hii, unaharibu, unatuharibia dini, unampiga vita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa namna hiyo utafukuziliwa mbali mtaani hapa, utaondolewa. Yafalu al-imam, jambo hilo atalifanya imam. Minha, mmoja katika hayo yaliyoelezwa, ma raa fihi salahan, ataangalia lipi katika hayo lina maslahi zaidi. Iwapo huyu utamfukuza huyu, Wakati sasa hivi huu ni wakati wa mitandao, lazima atarusha vipeperushi, huyu ataathiri bado, itakuwa hatujafanya kazi bado. Na tukisema huyu tumkate mkono na mguu kinyume nyume, bado mdomo wake utakuwa unasema. Watakwenda watu pale kumkagua, atakuwa anapeleka fitna, anasambaza uovu wake. Tayib, pengine uovu wake ambao anaeneza waliwat, basi natosha hilo kuwa ni mpinzani wa Mwenyezi Mungu, hilo bado kabisa, huyu anastahili kuuawa. Ma yara al-imam, atakaloliona imam fihi salahan, ndani yake kutafaa zaidi, ikiwa ni kuuawa kutafaa zaidi au kuhamishwa hapa. Tukimhamisha huyu hapa ndo tushamuua kabisa, tushamteketeza, tushamsambaratisha, basi anastahili kufanywa hivyo. La akiona kiongozi bana, huyu anahitajika kukatwa mikono tu basi. Likulli min qat'in tariqan, kwa kila ambaye atakuwa ni jambazi, basi imam anastahili kumtandika mmoja katika hayo atakaliliona kwamba linafaa zaidi. Wa fil musirri, na kwa yule ambaye ataendelea katika uovu huo, idha kana qad saa, itakapokuwa yeye amefanya juhudi fil ardi fasadan, amefanya juhudi ya kwenye ardhi ya kueneza uovu, maharibiko, huyo na yeye pia vile vile anastahili kufanyiwa mmoja katika hayo. Fa intaba, iwapo wataona hebu mimi kwa namna hii Mwenyezi Mungu ashanipunguza tayari mkono hapa na mguu, nisiporejea kwa Mola wangu nisile hasara kabisa kabisa, isiyo hapa nishakula mkwaju halafu nakaenda kaburini nakula mwingine, na nitakapofufuliwa bado nitasakama na adhabu za Mwenyezi Mungu. Bora nirejee kwa Mwenyezi Mungu, hata kama mkono sina, hata kama mguu sina, lakini bado nafasi ninayo, pumzi ninazo, moyo ninao, akili ninao, mguu mwingine ninao bado, na mkono mwingine ninao bado, ulimi ninao, nitamtaja Mwenyezi Mungu hivyo hivyo. Basi iwapo atatubia kabla qudrati alayhi, lakini akatubia mtu kabla bado hajakamatwa, hajatiwa mbaroni, sakata anhu dhalika, litadondoka hilo kwake yeye, hukumu hiyo itakuwa haipo kabisa, itafutika kwa sababu ya kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya wapi tunayapata? Tunayapata katika sura Al-Maida aya nambari 33. Mwenyezi Mungu anasema innama jazau, hakika si vinginevyo isipokuwa hivi vitakavyofuata mbele. Jazau alladhina, malipo ya wale ambao yuharibuna Allaha wa rasulahu, wanampiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake, wayasauna fil ardi fasada, na wanaranda katika ardhi, wanaeneza maovu, maharibiko, an yuqattalu au yusallabu au tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin au yunfau min al-ardi, wauawe au wakate mikono na miguu kinyume nyume, au wafukuzwe mbali mitaani kabisa kabisa. Dhalika lahum khizyu fil hayati dunya, na baadaye watakuwa na fedheha kabisa kabisa katika maisha haya ya kidunia. Walahum fil akhirati adhabun adhim, na mbele ya Mwenyezi Mungu huko watakuwa na adhabu iumizayo baadaye ikiwa hawakutubia. Babu man yastahiqu alqatla, mlango ambao unazungumzia yule ambaye anastahili kuuawa haddan, kwa kusimamishiwa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa alharbiyu, ni kafiri ambaye anaupiga vita Uislamu. Walmurtadu, na mtu ambaye ameona kwenye Uislamu mambo magumu, ameona kwamba dini hii ni dini ya kinyonge nyonge, akaona aache dini ya Mola wake akartadi, akenda katika dini ambayo sio. Wasahiru, na mchawi na yeye pia vile vile anastahiki kuuliwa kabisa kwa kusimamishiwa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atauawa haddan kwa kusimamishiwa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walkahinu, na yule mtu ambaye anadai kwamba yeye anapata habari kutoka kwa majini, anapewa mambo ya siri kutoka kwa majini, akaambia kwamba mimi hapa najua la kesho au najua la baadaye. Hivi karibuni wamekwenda matapeli kule Uzi, wakababaisha watu, wakawadanganya watu, wakajiekti kwamba wao ni mashekhi wakubwa. Mmoja wapo anaitwa Malaika, mwingine akiwa msimamizi wake anaitwa shekhe mkubwa sana. Anaambia Waislamu kwamba mimi najua la sasa na la baadaye, huku wanawafanyia watu mambo ya dawa na kujidai kuwasomea watu uongo mtupu. Na ikifikia wakati wa magharibi, wana chumba maalum anapelekwa hicho mtu, halafu anafungwa kitambaa cheusi, huku amedai kuwa ni mashekhe. Halafu wanamokea mtu chupa ya maji usoni, mnamwambia weka mwenyewe. Wanamuuliza unaona nini? Ah, mimi ninaona nyoka. Ah, mimi ninaona hivi. Ah, mimi ninaona mtu mweupe. Ni upuuzi mtupu kabisa. Walkahinu, na mtu ambaye anadai kwamba yeye anapata habari kupitia majini, huyu naye pia vile vile mpiga ramli naye atastahiki kuuawa kwa mujibu wa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasabu lillahi, na kwa yoyote ambaye atamtukana Allahu azza wa jalla, au lirasulihi, au yule ambaye atathubutu kuinua ulimi kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au lilislam, au mtu amekaa pahala hakuna liloliona ila atukane Uislamu, au lilkitabi, au kikutukana kitabu, basi huyu atastahiki kuuawa kabisa. Au lisunnati, au ameitukana sunna ya Mtume Mwenyezi Mungu, hadithi zake, maneno yake, vitendo vyake, katukana, katoa matusi, basi huyu mtu kabisa, pengine watu waliopo mtaani kwake ameona watu wa sunna sana kabisa, wanaienzi sunna ya Mtume, akaona watoe matusi katika sunna hiyo, basi huyu ni wajibu wake kuuliwa kabisa, asikae ardhini. Watainu fi dini, na yoyote mtiaji dosari kwenye dini ya Mwenyezi Mungu anatakiwa aondolewe katika ardhi hii au wawe kabisa haddan, kwa kusimamishiwa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna maana kukaa katika ardhi hii. Wazindiqu, na mtu ambaye zindiq. Zindiku ni nani? Ni mtu ambaye munafiki. Mnafiki anahitajika na yeye kuuawa. Baada stitabatihim, hawa watu wanauawa baada ya kutakiwa kwamba watubie. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu hawajatubia, kiongozi wa nchi au imam anatakiwa kuwakata vichwa hawa wasiwepo kabisa katika ardhi hii. Wazani almuhsin, na mtu ambaye mzinifu, ambaye yuko kwenye hifadhi, yuko kwenye ndoa, bado anaingia kwenye bahari ya uchafu wa zinaa, huyu naye pia vile vile atauawa. Walutiyu, na mtu ambaye anafanya tendo la kaumu Luti mutlaqan, huyu moja kwa moja hakuna hivi wala hivi, atauawa na yeye. Walmuharibu, na mpiga vita kwenye dini ya Mwenyezi Mungu, hawa wote hawastahiki kabisa kabisa kuishi ardhini. Lakini kwa kuwa hapana dola ya Kiislamu, ndio kaona mtu asema lolote lile, labda Mwenyezi Mungu baada ya kuchupa mpaka muadhibu yeye mwenyewe hapa duniani, lakini kwa kusema kwamba kamatwe halafu auawe, hicho kitu kabisa kimekuwa kiko kinyume, hakipatikani kabisa.
Sheria nyingi kwenye sheria Mwenyezi Mungu zimevunjwa vunjwa kabisa, hususan na wengi waliokuwa Waislamu hawazitaki kabisa, illa ma tahwa anfusuhum, isipokuwa yale ambayo yanakwenda sambamba na nafsi zao na matamanio yao. Kwa leo tufikeni hapa. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu a'lam.